Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi na Tanasha Donna Oketch na Diamond. Mange Kimambi, Tanasha Donna Oketch na Diamond. Sasa ni kwamba ilikuwa ni lini niweza kuletea taarifa kwamba Tanasha Donna Oketch kamwani follow Diamond Platnumz pamoja na Mama Dangote kwenye peji ya kijana wao Nasibu Junior. Lakini pia Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz tunafahamu Tanasha alishamwani follow Diamond long time ago, lakini Diamond yeye bado kamfollow Tanasha. Kwa hivyo manake kuna ugomvi na yani kuna kutokuelewana pale, kuna lack, maelewano hayapo. Sasa lakini pia ukiachilia mbali na hivyo vyote, Tanasha Donna Oketch akamchukua mtoto akampeleka Belgium na ndiko amehamia huko. Mpaka sasa hivi Tanasha Donna Oketch toka amempeleka mtoto Belgium, Nasibu Junior yule hajawahi yule dogo hajawahi tena kurudi Kenya. Unaona bwana. So anasomea kule nadhani, kwa sababu kuna kipindi ambapo yule dogo alianzishwa shule, ilikuwa ni shule gani? Ilikuwa ni shule gani ile? Braban sijui hivyo, ilikuwa inaitwa Braban International School. Alianzishiwa hapa Bongo, lakini pia ilikuwepo na Kenya. Kwa hivyo akatoka hapa Tanzania kipindi Tanasha Donna Oketch amekuja hapa Tanzania akakaa kama mwezi, waliporudi Kenya akaendelea na ile shule. Sasa Tanasha alimchukua mtoto na akampeleka Belgium na mpaka leo hawajarudi tena, na Tanasha kila siku anaposti na inavyoonekana ni kwamba hajarudi tena Kenya. Na ndo hivyo pia Tanasha kawani follow Mama Dangote pamoja na Diamond Platnumz kwenye page ya mtoto. Manake kuna ugomvi kati yao. Sasa Mange Kimambi amekuja hapa na kufunguka kwamba nini kinaendelea kwa Tanasha Donna Oketch na Diamond, kwamba je, nini kimepelekea Tanasha Donna Oketch kumfuta Diamond kwenye peji ya mtoto wao? Nini kimefanya wakakorofishana? Anasema kwamba taarifa ameitoa huko kwenye app yake, lakini kwenye comment section hapa tukisoma tunapata kitu gani ambacho kinaendelea. Kama huyu hapa anasema kwamba huyu Tanasha alikuwaga mjinga kubadili dini na mwanaume hajamuoa. Diamond Platnumz alimlaghai kubadili dini, kwamba badili dini nitakuoa. Anasema kisha kambwaga chini. Ni bora arudi kwenye dini yake na mpeleke mtoto wake kanisani abatizwe. Huyu akasema kwamba Tanasha hajawahi kubadili dini wewe. Kwa sababu kwamba kabadili na sasa ni Muislamu anaitwa Aisha. Kwa sababu kwamba unabisha nini wakati Tanasha Donna Oketch mwenyewe aliongea kwenye interview alibadili dini na alivyokwenda Kigoma, walivyokwenda Kigoma na anaitwa Aisha. Huyu akasema kwamba wewe ni nani hadi uambie mtu dini yenye anataka, hadi uambie mtu dini yenye anataka. Alisema vizuri kuwa haja mbadili dini cause, kwamba hajabadili dini cause ya Diamond Platnumz, bali yeye mwenyewe alifanya research na akapata kujiridhisha moyo wake na akabadili. Kwa sababu kwamba nilitaka nishangae ase. Anasema kwamba eti abadili dini kisa Diamond. Sio kweli, Tanasha hajabadili dini kisa mwanaume. Huyu akaja akasema kwamba tushachoka habari za Diamond Platnumz, wewe rudi kwenye siasa tuchangamshe huyu Diamond Platnumz, umemuongelea mno. Huyu akaja akasema sema umechoka wewe, kwa nini usemee wengine? Huyu akasema pia kwamba kaa kwa kutulia, sisi wengine sio Watanzania, kwa hivyo siasa kafate YouTube ama kwa miradi yayo. Huyu akasema pia kwamba Tanasha tushamzoea, anasema block and follow, block and follow, block and follow. Kwa hivyo ni kitu cha kawaida. Huyu akaja akasema yani kama kawaida yake, kwa sababu kwamba NJ kaenda akienda ata follow tena, ata follow tena. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kivyovyote lazima M23 wamehusika katika ugomvi wao. Huyu akaja akasema kwamba umeshindikana wewe, kwa sababu kwamba wewe mjinga, nikiona page yako nacheka. Anasema kwamba ulivyo comment kwa Diva eti polisi kila wakienda Diva anatafuta makeup, anasema dada hayupo. Yakasema kwamba tumesha nasemaje huyo? Anasema kwamba hapo anasema hapo ni ngumu kuingia. Okay. Kwa sababu kwamba kwa hali hii Muha atapata buku zake kweli? Kwa hali hii Muha atapata buku zake kweli?
Huyu akaja akasema kwamba jichanganye, tukugeuze. Kwa sababu kwamba hela wanataka chapchapu ila huoni kitu. Hela wanakata chapchapu ila huoni kitu. Okay. Kwa sababu kwamba sasa kumeanza kunoga. Anasema nilimise sana dada wa taifa. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi anasema mbona mimi kwangu hamna kitu huko. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba Tanasha alikimbilia kuzaa, angekula pesa kwanza za Diamond Platnumz, alafu ndo asepe, ama ndo alitaka kubaki baby mama nini. Huyu akasema, so hapa anasema kwamba Tanasha angezaa ndo kwa kwamba Tanasha asingezaa, angekula kwanza pesa za Nasibu. So huyu hapa anasema au alitaka kubakia kuwa bibi mama nini. Au akasema kwamba waone walivyopendezana, alafu unataka kufananisha kapo hii na ya Zuchu. Kwa sababu kwamba kumbuka kauli ya Mange, nakumbuka kauli ya Mange alisema habari za Diamond Platnumz ndio huwa zinamuingizia sana pesa. Naona mabunda kwamba naona kubunda kibunda kilikata, alikuwa anamaanisha hivyo. Amerudi kwa kasi. Huyu akasema pia kwamba nasemaje? Anasema kwamba kumbe ndo ilivyokuwa. Akasema kwamba dada wa taifa tumwagie ubuyu wake hapa, ubuyu wa moto moto. Kwa sababu kwamba turudi pale pale, Diamond ni kama maji tu, yeye muache amwani follow, lakini mwisho wa siku atamfollow tu. Yakasema pia kwamba watu wanachelewa sana kumove on jamani, yaani yule mpaka sasa hivi bado ana tabia za kijinga hivyo. Kwa sababu kwamba hiyo familia drama ni nyingi. Anasema kwamba huyu wanatuvuruga sana wa Mbeya. Yakasema pia kwamba mambo ni mengi, 2024, 25 Mange Kimambi hajapoa kabisa. Hela zinaenda bure, wanakata halafu huoni kitu. Huyu akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba nilikuwa na app yako nikalipia vizuri yake. Kwa sababu kwamba jamani, mimi natoka Kenya. Anasema Tanasha kiukweli hata mimi ananishangaza, maana toka ameondoka hajawahi kurudi. Yakasema pia kwamba unatupeleka mbio sana, nilimisi sana kuambiwa njoo kwenye app.